Huyu ameuliza, taka mabarobaro namna hiyo, usiogope kuuliza. Wakati wa Mtume swalla sallam wasichana walikiuliza, sasa yao mabarobaro hawaulizi. Asema kuna msichana amempenda lillahi, yeye amenena ameshika dini na ni mzuri. Sasa sijui amempenda tu kwamba haswa ni mzuri, kama alikuwa ameshika dini si mzuri? Umeona, dini haitoshi tu, pia yatakana nini? Dini plus uzuri. Na hii hadithi kuna watu ifahamu makosa. Tunkahu almar'atu li arba'in, lijamaliha, lihasabiha, limaliha, lidiniha, fadhfar bidhati. Mtume amenena mtauwe mwenye dini. Wengine wakwambia asiwe na mali. Alokwambia yani taua dini yenye mali, yani mali yenye dini, taua mali yenye, taua uzuri wenye, taua familia yenye. Sasa upate ngoma imekusanya zote hizo. Ngoma ukiangalia uzuri uzuri, senti tandika, mai koko kuni koko, we na dini, yani plus dini, hayo si yate, hiyo si yate. Lakini kukiwa ni tabu kuyakusanya haya, lakini hili moyo usilikose. Lipi nalo ndio la msingi. Lakini mwingine ukwambia ustadh fulani ana dini lakini haswali. Haye dini bila swala ni dini hiyo? Dini bila swala ni dini hiyo? Hondo hafai kabisa. Ataswali. Manake jamanini, sisi Waswahili, haswa sisi Waswahili, sisi Waswahili humdanganya Mungu. Amekuya kijana kwako kuposa, haswali, unaona inshallah Mungu atamuongoza. Mmekuya mwingine huswali, hana senti, tapata wakazi. Kwa nini unena inshallah Mungu atamruzuku? Kwani anayeongoza na anayeruzuku ni tofauti? Na lipi zito? Kupata senti kwa aswalio na kuzidi kwa atakuswali kwa wenye senti, ni lipi lilokurubia? Ule anayeswali kuwa tajiri ni kazi rahisi kuliko ule ambaye haswali na una uwezo kurudi kwenye dini. Maanake ule zile senti zake huzidi kumfanya nini? Kumsoza. Na huyu ile dini yake huzidi kumkurubisha kwa nani? Sasa huyu amempata kijana namna hiyo, mashallah, humpita kila asubuhi akaenda madrasa, humuona. Sasa ataka kwenda kumposa kwa ile dini yake, lakini yeye hayulikani kule kwa kina binti, na binti pia hamuyui kama ni mimi nataka kuya kukuposa. Je, afaa kumpiga stopwatch? Salamu alaikum bibie, mimi naitwa fulani, nataka kuya kukuposa. Je, yafaa? Kama sharia muhimu isiwe ni faragha, isiwe ni mahala private. Msimamishe ndiani namna hii, salamu alaikum. Sasa kama na ule binti ana heshima, urongo takubali kusimama? Si mbio hizo atakazo kuzitoa. Lakini walaikum salamu, hujambo, mzima, hana dini huyo. Hana dini huyo. Mwanamke ukimuanda yeye hukumalizia yeye tu. Hana mbia kwema, kuna mazuri gani? La haula wala quwwata illa. Na uzuri zaidi, Mtume sistako, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alituma akamwambia nenda kwa mwanamke fulani, tena msikilizie sikilizie kwapa kwapa vile, na kuna tabia ya kutoa jasho jasho. Kwa hiyo ukituma waweza kujua mambo mingi. Wewe mwanamke waweza kumuona, lakini kumbe ana tabia mdomo wake utoa harufu sana. Ni hayo sehemu hizi za chuja kweli kweli. Utafikiri amefunga matuta sijui ndo sabufa. Sasa Mtume alimtuma akamwambia washami awaridhaha, msikilizie harufu harufu, hana ite ite yao. Kwenye kutuma waweza kujua mambo mingi kuliko wewe mwenyewe. Ukamwambia hebu nitumie picha, ukatumia picha utaiona ile picha, lakini kuna mambo hayasikiziki kwenye picha. Lakini ukimtuma mwendani wako ataweza kwambia bwana ule lakini akinena shatuzuie pua. Umenifahamu ha? Kwa hiyo leo tuna msiba hapa wa ndugu zetu, marafiki zangu Abdurrahman akiongozwa na ndugu yao mkubwa Abdurrahman.
Tamlikha, siamuona Tamlikha yaingia Tamlikha, naam, kadhalika Athmani, Abdu na Ali. Hawa ni marafiki zangu sana sana sana, wamefiliwa na ukhti yao. Mwenyezi Mungu atamrahamu. Sisi kawaida darasa hapa saa 9 huwa tumekwisha, lakini imewaswadifu na janeza nilikuwa nalisubiria. Mimi huwa nina kipindi saizi, lakini janeza ni kitu muhimu sana. Janeza katika Uislamu limepewa kipawa mbele sana. Maiti, yani tunazungumza maiti. Maana ile janeza, ile tusi ikiwa haina janeza halina maana yote. Mweza mkalisukuma, lakini likishakutiwa maiti, maiti katika Uislamu ndio pale mmewaambia, angalia tumeliona sote, tumesimama kwa khiari yetu, ambako waweza kuingia kiongozi hapa shauri yake napite, taki kujua sisi. Lakini janeza hata hatumuizi alomo ndani nani, hata kama alikuwa duniani ni mkorofi, lakini kukiwa kwenye janeza lazima tuliheshimu. Idha raaitumul janaza faqumu laha, mkiliona janeza tulisimamie. Wewe angalia binadamu anavyoheshimiwa katika Uislamu. Sasa yao hunu ni msikiti, yu pale watu waweza wakaketi, lakini ingekuwa hili ni kaburi, yu huwezi kuketi kwa kuheshimu tena kaburi, maanake hata hakuna tena ule maiti. Maiti imezikwa zama hizo hako, lakini madamu hapa ndipo alipozikwa lazima upaheshimu, hufai kupakanyaga. Ukikanyaga wapata madhambi. Mimi nimekanyaga mchanga, pengine maiti futi